Tuko ndani ya broad base, lakini kama wanaona sisi hatufai kwa broad base, tuko tayari kutoka, hatutaki tena kusumbuliwa. Tuko tayari kupokelewa na wale wenye wanatutaka, juu sisi ni jamii ndogo. Sijui kwa nini majamii wengi hizi majamii nani Gathambi anataka kutugonganisha na jamii zingine, na kama ni siasa waweke chini mambo na ardhi, juu ardhi na siasa ni vitu mbili tofauti sana. Tunaambia kwamba vile koti ilisema, tunataka tutekelezewe vile koti iliamua.
Je, hii 35,000 hectares ilizaa ingine 35,000 hectares ama ni hii moja tu ambao hao wanasiasa wameitafutia conflict?
Tunataka rais aingilie na ajue ameanza kutoa kura ya Ogiek kutupa kwingine.
Hao wanasiasa wafuate sheria. Kama hiyo mambo ya Mau na survey, sisi hatutaki, mpaka serikali apate jamii na waongee pamoja.
Hey.
Ndio Solomon Tiomosi, mkaaji wa Mariashoni, sehemu ya Eastern Mau. Kwanza sisi kama jamii Ogiek, sisi ni wakaaji wa sehemu hiyo na sisi ndio jamii Ogiek wa kiasili. Sisi yale uamuzi ambayo mahakama ilitoa ni ya kwamba hiyo ardhi ni ya jamii Ogiek, na kama vile tunavyosema yale maneno ambayo ilifanyika jana katika sehemu ya Mauche Taita haikufanywa kulingana na sheria. Sisi kama community, hiyo shamba ilitolewa kwa sababu ya jamii Ogiek, haikutolewa kwa jamii za zingine. Hiyo 35,301 hectares ilikuwa inatolewa kwa sababu ya jamii Ogiek. Sheria inasema kwamba hiyo shamba zilitengwe na ipatiwe jamii Ogiek. If serikali wafanye consultation with the community. Jana ilitushangaisha kwamba kuna wengine walikuja wakafanya mikutano wakasema ati survey wanakuja bila kuhusishwa jamii, bila kukonsultiwa jamii, na hiyo kitu hatuwezi bali kama community, kwa sababu sisi ile ruling ambao tunafuata ni Africa Court on Human People's Right, ambao hiyo mambo ya petition, ambao hiyo petition 11 sisi kama jamii Ogiek hatuhusiki, na tayari imekuwa challenge katika mahakama. Na kile kitu tunasema ile kazi ambayo serikali ilikuwa imesema to consult the community to delimitate the boundaries ya mambo ya hiyo shamba. Ukisoma article 56 ambayo inatuhusisha kama jamii minority groups, article 27 inatupatia mamlaka tujieleze kama jamii. So hiyo maneno ilifanyika, sisi tunamstumu kwa sababu hayo yalifanywa ni mambo yalifanywa kisiasa. Na sisi kama community, ukisoma zile sheria ambazo zilitolewa katika mahakama, sisi hayajafuatwa hata kidogo, kwa sababu hatujahusishwa na hatutahusika na hatuwezi baliana na yale yalisemwa na hatuwezi kuunga mkono kama jamii ya Ogiek. Hao wanasiasa wafuate sheria. Kama hiyo mambo ya Mau na survey, sisi hatutaki, mpaka serikali apate jamii na waongee pamoja,
Hey.
kwa sababu yale yalifanyika, hiyo ni mambo ya kisiasa. Na PS Korir tumejaribu kutembelea ofisi yake, inatuepa, na imekuwa yeye ndio alikuwa amesemekana aketi pamoja na jamii kama Ministry ya Lands, na hajafanya.
Yes. Hey. Kwa nini?
Sheria inasema kwamba wale walioletwa na serikali, wale waliinvest katika mambo ya Mau, serikali washughulikie.
Yes.
Hiyo ni order number 6. Serikali washughulikie na waone mahali watapeleka watu yao. Hiyo shamba ilitengwa ni ya jamii Ogiek, haihusiki na jamii zingine.
Yes.
So kwa sababu ya hiyo, wajue safari imeanza na hatuwezi baliana kamwe na yale ambayo yalifanyika jana. County Commissioner aelewe we need to be protected kulingana na sheria la nchi, kwa sababu that protections we have right as a community of Ogiek. Mahali Ogiek mahali popote wako na haki kulingana na sheria ya nchi.
Majina ni Joseph Miringa, moja ya Ogiek Council of Elders kutoka Eastern Mau kama mweka hazina. Jambo la kwanza ningetaka tu kupitia ni kwamba Serikali ya Kenya iheshimu sheria na ifuate sheria. Jambo la pili, watambue kwamba jamii ya Ogiek walikuwa na kesi High Court of Nairobi iliisha 2014, ambao ilisema ya kwamba jamii sio ya Ogiek katika Eastern Mau waweze kutafutiwa shamba badala na serikali. Kwa sababu ile ardhi ya Eastern Mau ni ya Ogiek according to judgment. Na akasema ya kwamba hizo titles 18,000 na 12 ilikuwa imepeanwa kwa mikono ya watu. Serikali na Ministry of Land iweze kurevoke those titles na jamii ya Ogiek irudishiwe ardhi yao.
Ndio.
Jambo la pili, ningetaka kusema hivi kuhusu ile judgment ya Justice Mutungi. Iliweza kusema ya kwamba kuna sehemu itatengwa Eastern Mau ya 35,000 hectares. Ile kesi ya High Court ya Nairobi iliweza kusema hiyo ardhi 35,000 hectares ni ya Ogiek. Na pia sisi kama jamii ya Ogiek tunatakiwa to access information ya serikali. Na tunashangaa, na ningetaka kusema hiyo ya kwamba County Commissioner, MP amebadilika kuwa County Commissioner na MCA amebadilika kama sub county commissioner, ama ni nini inaendelea? Ningetaka kusema ya kwamba hiyo order number 8 ya ile kesi ya Mutungi imesema ya kwamba jamii ya Ogiek wasikizwe na kesi yao iweze kuimplementiwa. Kabla ya kuimplement kesi ya juzi, kwanza wa implement kesi zilizotangulia. Na jambo la pili, wajue ya kwamba hii kesi wanataka kuimplement already iko katika koti ya rufaa. Sasa tutapoongea hivi, hiyo kesi inaendelea katika koti ya rufaa na hakuna kesi ingefanyiwa implementation kabla kesi ya rufaa kuweza kutatuliwa kwanza. Kwa hivyo sisi hatutambui ile mpango serikali na wanasiasa wanafanya. Ningeomba, kwa sababu sisi ni wapenda amani kama jamii ya Ogiek, ningependa ya kwamba serikali ikianza na county commissioner wetu wa Nakuru wajue ya kwamba hii kazi wanawachia wanasiasa, wanasalete furugushani kati ya zile jamii wanaishi kule Eastern Mau, na hatungependa hivyo. Tunataka jamii zote wakae na amani na kila mtu apate haki yake. So sisi kama jamii ya Ogiek ningesema ya kwamba koti imesema ya kwamba kesi ya Nairobi ya 2014 iliamuliwa kwa kufavour jamii ya Ogiek. Tufanyiwe haki. African Court tumeenda kesi ya 2017 2022 imesema ya kwamba hiyo ardhi ni ya jamii ya Ogiek. Kwanza hiyo judgment ifanyiwe implementation, ikiisha so tutarudi katika kesi iliyofuata ya nyuma. Kwa sasa nataka kusema ya kwamba ningeomba, ninge request PS wa Lands asifanye ukabila anapotatua masuala ya ardhi, kwa sababu sisi kama jamii hatutakubali, kwa sababu hiyo kitu wanafanya, tukimtafuta hatumpati, au akimtafuta wanampata. Serikali sio mtu mmoja. Niombe rais wetu wa Kenya aweze kuingilia haya maswala na jamii ya Ogiek waweze kupata haki yao na waishi kama Wakenya wengine. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Christopher Samoei kutoka Nessuit, mwanasiasa. Kitu ilifanyika jana, mheshimiwa wetu wa Njoro constituency anaitwa Charity Kathambi Chepkwony aliweza kufanya juzi mkutano na watu ya kutoka tu sehemu moja inaitwa Mauche na kuleta survey, akafanya role ya serikali kama county commissioner ya Nakuru County. Hiyo ndio kitu ilifanyika jana, alileta survey kinyume na sheria na hakuna Ogiek alihudhuria mkutano, hatakange hata kutuita, na ndio maana hata aliongea hata vibaya. Sasa ningetaka kuuliza, Charity Kathambi amechukua role ya county commissioner ama RC ya Rift Valley ama jukumu ya rais kukuja kupeana ardhi ya Ogiek? Alafu kilichotushangaza ni MCA wa Nessuit akatuita maumbwa. Ati kwa wale maumbwa wakiwa wako chini tuko juu. Akasema ile maumbwa wako hapa juu na kina Natembeya, hawa ni watu maumbwa wametusumbua sana. Tumesumbuaje hawa na ilihali hiyo shamba ni ardhi ya Ogiek? Tuko na 9 blocks na hiyo ni shamba kwa Eastern Mau, tuko na 9 blocks na hiyo ni ardhi ya Ogiek tupu, hakuna ya jamii ingine. Na mimi najua ya kwamba rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto ako na nia mzuri na sisi kama jamii ya Ogiek. Lakini hawa wanasiasa kupitia majority leader anaitwa Aaron Cheruiyot na kina Kathambi na huyo PS wa Land anaitwa Nixon Korir. Hata kuna siku walipanga hiyo jama hapa Rongai. Nafikiria huyo PS Korir anaishi hapa Rongai.
Na hiyo mimi kama kijana wa Eastern Mau wa jamii ya Ogiek hatukubaliana na ile mambo walifanya jana. Hiyo kuanzia kama hawatasimamisha maneno kuanzia Monday, tumemobilize Kenya, Ogiek kwenye wako Kenya mzima tunafanya maandamano. Na tumeamua hiyo, na tunaenda mpaka ofisi ya rais. Sisi hatuwezi jali. Mwanaume anakufanga na siku moja. Sisi hatuwezi wazazi wetu wadhulumiwe na sisi tudhulumiwe tukiwa na wacha wajue hivi. Wanafikiria ni hao wazee wanaonanga hapa ndio wanatembea kuuliza ardhi ya Ogiek. Kila mtu sasa mpaka ile mtoto anazaliwa anajua shamba ya Ogiek ni ya Eastern Mau kuanzia Sururu mpaka Bararge. Hakuna sehemu nyingine. Na hao wanasiasa watukome. Sababu labda wanatuonanga sisi hatuna mwanasiasa yeyote. Ninaomba rais akomeshe hawa akuja kutusumbua. Sasa iko tension hapo ground sana. Yes. Wanakuja pia nani ardhi ili hali sisi hatujapata, na hiyo ardhi sisi ndio tulipewa. Ndio ifunguliwe forest ya Eastern Mau ni kwa ajili ya Ogiek. Kwa sababu hiyo Mau Forest Complex inakuanga critical sana. Kama sio sisi, hiyo msitu haingefunguliwa. So ningeomba rais wetu, sababu ako na nia mzuri na sisi, aingilie kati hii maneno na akomeshe huyo MP anaitwa Charity Kathambi ku take over mambo ya national government kama county commissioner regional coordinator wetu wa Nakuru. Yeye hata hakukuwa na mtu ya serikali, ilikuwa na hata DC sikuona ya Njoro. DC ya Njoro alikuwa MCA ya Naiswet na yeye ndio alikuwa county commissioner. Sasa hiyo kweli ina make sense mwanasiasa kuja kuleta survey ati kupeana ardhi? Yaani anatudharau juu sisi ni jamii ndogo. Hiyo hatuwezi kubali, na wacha nifikishe hapo.
Kwa majina naitwa Sara Usasi kutoka jamii ya Ogiek, natoka sehemu za Marioshoni. Tunashukuru sana hii kikao ya wazee ambao wamekuja siku ya leo kukanusha mambo ya jana ambayo iliendelea jana, ya kwamba survey ilikuwa imetolewa kutoka sijui walitoka Nairobi na mambo imeletwa na mambo na siasa. Sisi kama jamii ya Ogiek huwa tumelalamika kila saa tukiambia Kathambi ya kwamba akome mambo na siasa na shamba, atofautishe mambo ya sheria na siasa. Juu jamii ya Ogiek tulifuata sheria, tulienda mpaka African Court na tukapewa, tulishinda serikali, na serikali ndiyo alisema ya kwamba tunataka kukaa chini na jamii ya Ogiek. Sijui kwa nini majamii wengi hizi majamii nani Kathambi anataka kutugonganisha na jamii zingine. Juu tuko na amani na jamii wale jamii zingine. Lakini nimekuja kugundua ya kwamba Kathambi na hao MCA wote watatu hawafanyi maendeleo, lakini ikifika wakati wa kura wakiona wataangushwa, wanaanza kusema ya kwamba tutawaletea ardhi na tutawapea ardhi. Lakini tunawaambia leo hakuna mambo kama hiyo. Kama Kathambi asikia kwamba jamii ya Ogiek wamelalamika sana, tutampeleka yeye kotini. Na tumesema kila siku tunataka tusimame na Kathambi kotini, atueleze sheria na siasa inashikana wapi. Kama jamii ya Ogiek, kama mimi sasa jamii, mimi natoka jamii ya Ogiek, mahali nilikuwa naitwa Gongongeri na nilitolewa Gongongeri na saa hii niko nje, nisijarudishwa shamba. Sasa kama Kathambi anasikia kweli anataka kutetea jamii ya Ogiek, si mimi kama jamii ambayo natoka Gongongeri ninaenda kuenda kwa shamba yangu na ninaishi kwa shamba yangu, halafu survey nipate kwa shamba, kuliko mwenye ako ndani ninaambiwa ati afanye aingie ndani. Sisi kama jamii ya Ogiek tulitengwa wakati tulikuwa tumeingia ODM, tukasemekana jamii ya Ogiek wako upinzani. Juzi Ruto akaingiana na the late Raila Amolo Odinga na wakafanya broad base. Saa hii tuko ndani ya broad base, lakini kama wanaona sisi hatuvai kwa broad base, tuko tayari kutoka, hatutaki tena kusumbuliwa. Tuko tayari kupokelewa na wale wenye wanatutaka. Juu sisi ni jamii ndogo. Juzi ofisi ya minority ikiongozwa na Lowe alikuja mpaka ground na aliongelesha jamii na akasema mambo yote ya jamii serikali inajua kupitia Lowe. Lakini sasa hatujui Kathambi ni nani. Kwanza hii jina ambayo tumeitwa umbwa, tunataka waombe msamaha immediately au tuende kotini. Mwenye ametuita umbwa atuambie kwa nini, na sisi hatutembei na mguu nne, tunatembea na mguu mbili kama wao. Na kama ni siasa, waweke chini mambo na ardhi. Juu ardhi na siasa ni vitu mbili tofauti sana. Tunaambia kwamba vile koti ilisema, tunataka tutekelezewe vile koti iliamua. Na kama ni siasa, tuweke chini na mambo na siasa. Tunataka tena kuomba IEBC. Hii wadi ya Mariashoni na wadi ya Naiswet mpaka Sururu tuwachiwe jamii ya Ogiek juu Kenya mzima hatuna hata MCA. Unaona ndio wanaitana jamii MCA kutoka Mariashoni naitwa Ben. Hajawahi fanya mkutano hata siku moja na wale walimtegua.
Lakini siku hizi wanaenda kufanya mkutano Mauche ndio aeleze wengine, sababu huko nyumbani wanalalamika. Kipsigis wanalalamika, jamii ya Ogiek wanalalamika, hatuna mabarabara, hatuna maendeleo yoyote. Lakini Ben ameenda kuzungumza huko Mauche. KK ni mbunge wa Molo. Kwa nini hata siku moja KK hajawahi ongea mambo na shamba? Alafu Kathambi ndiye anaongea mpaka anapiga kifua kusema yeye ni Mama Chemu. Sisi hata sisi tunamjua yeye ni Mama Chemu. Lakini kwa nini aingilie mambo yetu ya jamii ya Ogiek? Hiyo kazi ya survey isimamishwe mara moja. Na kama itasimamishwa mara moja, tumeita maandamano kutoka yote counties yote sita kama jamii ya Ogiek. Nikiongoza kama chairlady ya chama cha ODM, tutafanya maandamano ambayo haijawahi onekana. Na tunataka Oburu asikie mahali yako, aeleze Ruto mwenyewe, akuje mpaka ground na akutane jamii ya Ogiek. Hizi mabrokers wenye anakuja kubroki mashamba yetu, tumekataa katika jina la Yesu. Juu hii shamba imetuletea shida sana. Tuko na amani na jamii ya Kipsigis, tuko na amani na jamii ya Kikuyu, tuko na amani na jamii ya Wamasai. Na kwa nini Kathambi na huyu Kamugule na huyu Koros na huyu Bena, kwa nini wanataka kugonganisha jamii ya Ogiek na jamii ya Kipsigis? Watapata faida gani kama jamii watapigana? Ni faida gani watapata? Tunataka kuambia County Commissioner immediately afanye mkutano ya amani huko nyumbani. Alafu hiyo mambo ya survey ihusishwe kila mtu. Kama ni survey imetolewa na serikali, kila jamii ihusishwe. Jamii ya Wakikuyu wakuje, jamii ya Masai wakuje, jamii ya Kipsigis wakuje, jamii ya Ogiek tuko. Lakini mambo ya kusema ati tuko na watu yetu, Korir kama afanyi fair, mtu mwingine aondolewe, atolewe kwa hiyo serikali, na Korir atolewe aende nje, mwingine awekewe huko, mwenye hana haja na hii shamba. Tutafutiwe hata kama ni Mluya, hata kama ni Mkikuyu awekwe, au ni Jaluo, mwenye mmoja tu mwenye atasikika, atasikia pande yote mbili. Hatutaki mwenye anaenda kulamba mjaa upande moja. Tunataka mwenye akifanya anafanya fair kwa watu wote. Sisi wamama tumeteseka sana. Vita ikiamuka, sisi wamama ndio tunateseka. Sisi wamama ndio tunawachiwa mzigo. Na kwa nini Kathambi mwenyewe mwenye tulikuwa tunajua mama anajua kilio ya wamama, yeye ndiye ya kwanza anachochea vita? Kwa nini? Tunaambia County Commission na tunaambia President, hii ni wakati ya siasa, na hata kama kura yetu ni kidogo, yeye mwenyewe ajilete mpaka Alafu tumupee maneno Alafu huyu Kathambi akanyange nje, sababu hatutaki mwenye anakuja kutuchochea.
Ground. Yetu.
Kama anachochea sisi kwa UDA na watu akienda DCP, hiyo ni kusaidia Ruto au ni kuchoma Ruto?
Ni kuharibu, kuchoma.
Sasa kama jamii ya Ogiek tukiwa broad based government, tunataka haki yetu na hatutaki tena kulia. Sisi hatuna hata mtu mmoja. Kiongozi wetu mkubwa ni chief peke yake na chairman peke yake katika jamii ya Ogiek. Lakini hatutaki kunyanyaswa. Tumechoka na kunyanyaswa. Wamama hawa hamjachoka?
Tumechoka.
Tumechoka na kunyanyaswa.
Tumechoka.
Na enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Na hatusemi ati tunatoa vitisho au nini.
Enough is enough.
Tunaambia Kathambi hiyo survey au tunaambia County Commissioner hiyo survey isimame immediately, haraka sana, mara moja.
Yes.
Alafu jamii ya Ogiek waketishwe chini, waongee na wale jamii zingine, tuone ni nini ilikuwa inaendelea, alafu tuseme asante.
Kwa majina ninaitwa Francis Maritim kutoka Kericho County, kutoka Kericho County upande wa Londiani Soget. Mahali Ogiek wanaishi ni kule Soget. Mimi nafanya katika National Council, tuko na Chairman Sironga na Secretary ni Martin Lelei. Na sisi tumekuwa tukiandamana sisi wote safari moja. Ogiek wametapakaa kaunti 6 in Rift Valley. Kericho, Koibatek, Uasin Gishu, Narok, Nandi na Nakuru, 6 counties. Na kitu ambaye ninaongea saa hizi, tumekuwa na shida. Tunaenda Nakuru, tunaenda Nairobi. We waste our fare. Tunaenda Nairobi hata tukiwa na appointment. Kufika kule, wale watu wataanza kuharibia President Ruto kura ni PS wa Lands, Korir, alafu ukuje PS wa Environment na director wa misitu Lemarkoko. Ruto aulize kura hawa, tuko na kura 150,000.
Hatujaamua, lakini wiki ijayo tutakuwa na maandamano hizo kaunti sita. Hatuwezi kubali tena hao wanadanganya rais. Imekuwa hata ni rahisi kuona rais kuliko kuona maofisi ndogo. Na yale tumeenda pale karibu mara tatu. Tumeenda kwa ofisi ya land, anatuhepa. Juzi akatupea vice chairman na tulikuwa na appointment na yeye. Unfortunately saa hiyo tukapata kugundua kulikuwa na jamii nyingine walikuwa wanafunika wenye wametuita umbwa na kuita shetani, na iko kwa media, iko kwa Facebook, mtaona saa hizi, si kitu ya kudhania. Huyo jamaa alituita umbwa na shetani, iko si ya kudhania, iko na hiyo jamaa afuatwe. Tunataka rais aingilie na ajue ameanza kutoa kura ya Ogiek kutupa kwingine. Na sisi kama elders hatujaamua mahali vile tutatekelezewa, ndio hapo tutakaa na rais. Juzi alituita State House president, tukaongea na akasema atafuata sheria ya mahakama, na yale yametoka sio hivyo. Yale yametoka, kuna watu wako katikati, na tumegundua president ana shida hata kidogo, ni watu yake wafanyikazi. Tunaenda tunaomba appointment mwaka 3, mwaka 2 bila kupata, anatupiga chenga. Haya, serikali juzi walikuja kila eneo la nini minorities Kenya mzima, kura karibu milioni 13 za the all minorities in Kenya, including Ogiek. Lakini sasa wale wanaharibia ni hao wajamaa watatu wenye nimewataja. Kwanza PS wa land ako na racket. Hii kazi inaendelea East Mau ni yeye ako nyuma. Na mandate ya kotini ilipea the Council of Elders to consult with the government agencies. Tunaenda pale hata wamegundua kuna this is the registered council yenye tumepewa mandated yenye iliruliwa mara tatu kotini ya African Court, na yale yanaendelea saa hizi haiendi hivyo, au wako na interest ndani na wanaharibia president. 2 weeks to come, mtaona hatutarudi kwao tena, tutaamua kwa sababu ni nini tumepata hakuna. Hizo kaunti sita kura 150,000 na uongeze wale wajakata kura na bado wako, tutajaza karibu 200,000. Na kama rais hataki, lakini tuna imani na rais kwa sababu alituita State House na akapangia hawa wanatupiga chenga ni hawa watu watatu. Lemarkoko huyo afurushwe kwa hiyo ofisi. PS Korir, President jiokoe, jiokoe kwa kura. We mwenyewe itana through Chairman Sironga na Martin Lele is our secretary. Aite sisi special meeting to control Lowoi ambaye ni minority. Yeye ametupanga kwa njia mzuri na yale yanaendelea sio hivyo. Asante sana.
Majina zangu ni Fred Kaile Singo. Mimi ni mkaaji wa Mariashoni, na naomba kwa unyenyekevu sana mbunge wa Njoro constituency aepukane na mambo ya kutajataja mambo ya caveat. Caveat, kuna watu shirika 12 ambayo aliweka caveat ili kuilinda chemichemi za maji na kuilinda sehemu ambazo haistahili watu kuishi. Kwa hivyo caveat iko hapo kwa kihalali. Caveat iko sawa hapo mali iko, na wale watatoa caveat sio rais. Rais anaheshimu sheria. Kwa hivyo sheria lazima rais aheshimu na koti iheshimiwe. Kathambi, nakuomba hata kabla kuwekwa caveat, wewe ulikuwa mdogo sana, na hiyo caveat wacha kutajataja hiyo caveat usahau kama vile usahau matiti ya mama yako.
Basi kwa majina ni Mzee Martin Lele, Secretary General wa Elders ya jamii ya Okiek. Katika sehemu hizo zote ambao tunasema ni six counties ambao watu wetu wako. Kuna jambo tu kubwa sana ambao imenistua sana na sioni kama serikali wanategua kitendawili hiki. Maana Mswahili alisema Ukisema kitendawili kuna yule anaitika, alafu anasema tega, alafu naye anaitegua. Hii shamba ambao jamii hii ingine wanaahidiwa ambaye ni 35,000 hectares, alafu na ndio hiyo jamii ya Ogiek wanasema ni ancestral land yao ya baba zao, ikaleta swali kwamba je, East Mau iko mara mbili? Je, hii 35,000 hectares ilizaa ingine 35,000 hectares ama ni hii moja tu ambao hao wanasiasa wameitafutia conflict ambao isipochungwa na kuteguliwa na serikali italeta shida mingi? So hiyo ndio tu swali ambalo mimi nauliza, tuelezewe kabisa hii 35,000 hectares ambayo wanaahidiwa wale na hii ambao jamii yetu wanaamini ni yao. Je, ni gani hii? Tuuliziwe kabisa na serikali watokee, hata survey hao wanakuja na wao waseme ni shamba gani ya 35,000 hectares wanakuja kutoa, si wakuje tu, na hiyo ni yangu tu.